Mheshimiwa Bunge, nimwite sasa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya Bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021/2022 kwa fungu 57 Wizara, fungu 38 Ngome, fungu 39 JKT na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, kutokana na muda nitawasilisha kwa muhtasari, hivyo naomba hotuba yangu ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2022/2023 isomeke na kuchukuliwa yote kama nilivyoiwasilisha. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana wakati nchi yetu ikiwa katika hali ya amani na usalama. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Naendelea kumwahidi kuwa nitatekeleza majukumu yangu kwa uwezo wangu wote. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini Dr. Faraji Kasidi Mnyepa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Jenerali Venance Salvatory Mabeyo kuwa mkuu wa majeshi, ambao wameendelea kunipa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jitihada mahususi ambazo zimeliwezesha taifa letu kuendelea kuwa na amani na mshikamano. Vile vile napenda kuwashukuru Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao makini na maelekezo na miongozo wanayonipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara yangu. Mheshimiwa Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuongoza muhimili wa Bunge. Vile vile nampongeza aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama NU, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuchaguliwa kuwa naibu spika. Napenda pia kumshukuru sana na kwa dhati kwa uongozi wake thabiti na miongozo aliyotupatia wakati akiwa mwenyekiti wa kamati ya NU. Miongozo hiyo iliwezesha kutekeleza majukumu ya wizara kwa tija na ufanisi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa maarifa, hekima, busara na nguvu ili muendelee kuliongoza vyema bunge letu tukufu. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, na namshukuru kwa ushirikiano mkubwa anaonipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, napenda pia kukupongeza wewe binafsi na naibu spika pamoja na waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuendelea kuliongoza bunge hili kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwapongeza kwa dhati waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri walioaminiwa na kuteuliwa kuziongoza wizara mbalimbali za serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia na wapongeza Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa Ushetu, Mheshimiwa Emmanuel Lekishoki Shangai kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Spika, naomba pia kumpongeza Lieutenant General Matthew Edward Mkingule kwa kuteuliwa kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi. Aidha, napenda kuwapongeza Meja Jenerali Anthony Chacha Sibuti kwa kuteuliwa kuwa mkuu wa kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, Meja Jenerali Shabani Balgash Mani kuwa mkuu wa kamandi wa Jeshi ya Anga, Rear Admiral Ramson Godwin Mwaisaka kuwa mkuu wa kamandi ya Jeshi la Wanamaji na Brigadier Jenerali Idi Saidi Nkambi kwa kuwa mkuu wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu. Mheshimiwa Spika, naomba pia niungane na wenzangu waliotangulia kutoa salamu za pole kwako Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kwa kuondokewa na aliyekuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na mbunge wa jimbo la Ushetu, mtangulizo wangu hayati Elias John Kwandikwa na aliyekuwa naibu waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji na mbunge wa jimbo la Ngorongoro hayati William Tate Ole Nasha na aliyekuwa mbunge wa viti maalum kutoka Rukwa marehemu Irene Alex Ndyamkama. Naomba pia kutoa pole kwa mheshimiwa dada yetu mpendwa Anna Rupembe kwa kuondokewa na binti yake mpendwa Irene. Naomba nitoe pole vile vile kwa familia, ndugu na jamaa na Watanzania wote kwa kuondokewa na wapendwa wao. Namuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama inayoongozwa na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa akisaidiana na wajumbe wa kamati kwa maoni na ushauri wanaoendelea kutupatia. Maoni, ushauri na maelekezo ya kamati vimesaidia kuboresha mapendekezo ya makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ninayowasilisha hapa bungeni. Utekelezaji wa maagizo ya kamati ya kudumu ya Bunge na ya mambo ya nje na ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, katika kikao kilichofanyika tarehe 29 Machi 2022, kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama ilipitia na kujadili utekelezaji wa mpango wa bajeti wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Kamati ilitoa maoni, ushauri na maelekezo kwa wizara yaliyolenga kuboresha utendaji kazi na utekelezaji wa majukumu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maoni, ushauri na maelekezo yaliyotolewa yamefanyiwa kazi na kuzingatiwa wakati wa kuandaa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2022/2023 ninayoiwasilisha. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na Dira ya Taifa 2025 kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mpango wa bajeti katika mwaka wa fedha 2021/2022, Wizara imeendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa masuala yaliyoainishwa katika sura ya 5 ibara ya 105 ya ilani. Utekelezaji wake umeonyeshwa katika aya ya 11 A mpaka J ya hotuba hii ninayoiwasilisha. Mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2021 na 2021/2022. Makadirio na makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Wizara ilikadiria kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi milioni 85,103,000 kutoka katika mafungu yake matatu: fungu 38 Ngome shilingi milioni 22, fungu 39 JKT shilingi milioni 61,903,000, fungu 57 Wizara shilingi milioni 1,200,000. Hadi kufikia mwezi Aprili 2022, Wizara imefanikiwa kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi milioni 120,558,848 na senti 50, ikiwa ni sawa na asilimia 141.66 ya makadirio. Kwa upande wa fungu 38 Ngome yamekusanywa maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 43,191,408. Fungu 39 JKT imekusanya shilingi milioni 61,900,000. Fungu 57 Wizara imekusanya shilingi milioni 15,467,440 na senti 50. Mchanganuo wa maduhuli kwa kila fungu umeonyeshwa katika jedwali namba 1 la hotuba. Matumizi ya kawaida.
Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 358 milioni 694 laki 986 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya maendeleo katika mafungu yake matatu, fungu 38, fungu 39 na fungu 57. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 2 bilioni 182 milioni 116 laki 562 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 176 milioni 778 laki 4 na 24 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, fungu 38 ngome limeidhinishiwa fedha za matumizi ya kawaida shilingi trilioni 1 bilioni 779 milioni 475 laki 285 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 32 milioni 578 laki 4 na 24. Fungu 39 JKT limeidhinishiwa fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 382 milioni 474 laki 9 na 55 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 4. Fungu 57 wizara limeidhinishiwa fedha na matumizi ya kawaida shilingi bilioni 20 milioni 166 laki 322 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 140. Muhtasari na mchanganuo wa bajeti kwa kila fungu umeainishwa katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwezi April 2022 fedha zilizopokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo ni shilingi trilioni 1 bilioni 929 milioni 384 laki 355 858 na pointi 61 sawa na asilimia 81.8 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 798 milioni 774 laki 637 752 na senti 5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 130 milioni 606 laki 718 na 102 na senti 56 ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Katika kiasi hichi fungu 38 limepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi trilioni 1 bilioni 477 milioni 45 laki 7 na 6 363 na senti 96 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 32 milioni 504 52,178 na senti 52. Fungu 39 JKT limepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 307 milioni 109 laki 843 712 na senti 78 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 3 milioni 272 na 48,797. Na fungu 57 wizara imepokea fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 14 milioni 619 na 87,675 na senti 31 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 94 milioni 383 laki 617 127 na senti 4. Muhtasari na mchanganuo wa mapokezi ya fedha kwa mafungu yote umeainishwa katika jedwali namba 3. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zimetumika kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kijeshi, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya Jeshi la Akiba, huduma za afya na tiba, ushiriki wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika shughuli za ulinzi wa amani huko Lebanon, DRC, Sudani ya Kusini na Afrika ya Kati. Pia zimetumika katika diplomasia ya ulinzi na ushirikiano wa kiulinzi na kijeshi na nchi nyingine, ushirikiano na mamlaka za kiraia, mapambano dhidi ya magonjwa ambukizi na siyoambukizwa, utawala bora na utunzaji wa mazingira. Maelezo ya kina yanapatikana katika aya ya 17 mpaka aya 32 ya hotuba. Matumizi katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Wizara imeweza kutumia fedha za maendeleo kutekeleza shughuli zifuatazo. A, ununuzi wa zana za vifaa. B, uishwaji na uboreshaji wa zana za ulinzi wa anga, matengenezo na matunzo ya zana za kioperesheni za nchi kavu na majini. C, Ujenzi wa mahanga ya kuhifadhia helikopta. D. Kugharimia matunzo ya mkataba wa matunzo ya helikopta. E. Kugharimia ujenzi wa magara ya kuhifadhia zana na vifaa. F. Kuboresha miundombinu ya huduma za afya na makazi. G. Kugharimia miradi ya mawasiliano salama jeshini. H. Kutatua migogoro ya ardhi kwa kupima na kufanya uthamini pamoja na kulipa fidia kwa wananchi katika maeneo matano ambayo ni Kaboya, Mreba, Kagera, mkoa wa Kigera, Nyamisangura, mkoa wa Mara, Mitweo, mkoa wa Lindi, Nyangunguru, Ilemela, mkoa wa Mwanza na Usule, mkoa wa Tabora. Pia fedha hizo zimetumika kwenye ujenzi wa maabara katika shule ya kijeshi ya ulinzi wa anga na karakana katika shule ya anga. J. Ununuzi wa zana za kilimo za Jeshi la Kujenga Taifa na K. Ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa Kikombo, Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuliarifu bunge lako tukufu kuu ya wizara kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani imeanza ujenzi wa hospitali kuu ya jeshi Msalato Dodoma. Hospitali hii itakuwa na hadhi ya daraja la 4. Aidha, wizara kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA imekamilisha ujenzi wa jengo la mafunzo ya utawala katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC. Jengo hili limeanza kutumika baada ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu hapo tarehe 14 Novemba 2021, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia JKT imefanikiwa pia kutekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia rasilimali za ndani. Miradi hiyo ni kama inavyoonyeshwa katika aya ya 35A mpaka J ya hotuba. Mashirika yanayosimamiwa na wizara. Nianze na Tanzania Automotive Technology Center TATC ambalo linajulikana zaidi kama Nyumbu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2022 TATC imepokea kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 974 laki 278 587 na senti 25 kati ya kiasi cha shilingi bilioni 9 zilizotengwa, hii ikiwa ni sawa na asilimia 99.7, na hii ni sehemu ya fedha za maendeleo zilizopokelewa na wizara. Na shirika limeweza kutekeleza shughuli za maendeleo zifuatazo: ununuzi wa mitambo kwa ajili ya kupima ubora wa chuma na maabara na kuhakiki ubora wa bidhaa zinazozalishwa, na ujenzi wa jengo la kusimika mitambo ya kuzalisha bidhaa za chuma zisizoshika kutu. Mheshimiwa Spika, ununuzi wa mitambo hii ni hatua kubwa itakayoliwezesha shirika la TATC kukidhi mahitaji ya ndani na kutumia fursa za masoko nje ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kipindi husika TATC imetekeleza shughuli zifuatazo, imetekeleza pia shughuli mbalimbali kwa kutumia rasilimali za ndani kama ilivyoainishwa katika aya ya 40 A mpaka E ya hotuba. Shirika la Mzinga. Mheshimiwa Spika, shirika la Mzinga limepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 465 laki 2 na 10 na 662 na senti 68 kati ya shilingi bilioni 5 na milioni 500 zilizotengwa, hii ikiwa ni sawa na asilimia 99.3 na ikiwa ni sehemu ya fedha za maendeleo zilizopokelewa na wizara. Kwa fedha hizi shirika limeweza kutekeleza shughuli za maendeleo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ununuzi na ukarabati wa mitambo na uzalishaji wa zao la msingi, vipuli na zana. Mheshimiwa Spika, pamoja na shughuli za msingi, shirika limeendelea na utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwa kutumia fedha za ndani kama ilivyoainishwa katika aya ya 42 A mpaka T ya hotuba. Shirika la uzalishaji mali na JKT. Mheshimiwa Spika, SUMajkt kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani imeendelea na shughuli za uzalishaji mali kupitia kampuni tanzu na viwanda vyake ili kuipunguzia serikali gharama za malezi ya vijana wanaojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Shughuli hizo zinatekelezwa kupitia sekta ya ujenzi, viwanda na biashara, kilimo, mifugo na ulinzi kama zilivyoainishwa katika aya ya 43 A mpaka E ya hotuba.
Mheshimiwa Spika, pamoja na fedha zilizotolewa na wizara katika kutekeleza mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2021/2022, naomba kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutoa uzito mkubwa katika shughuli za ulinzi, ikiwa ni pamoja na kutoa nyongeza ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 87 milioni 910 laki sita 23 na 94.47 kwa ajili ya kugharimia operation maalum, ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa Kikombo, ulipaji wa madeni, ununuzi wa kitambaa cha vazi la medani, ununuzi wa magari ya makamanda waambata jeshi na utawala, na kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma waliopandishwa vyeo na madaraja. Hali ya ulinzi wa mipaka ya nchi. Mheshimiwa Spika, hali ya mipaka ya nchi yetu yenye urefu wa jumla ya kilomita 5461.2 ambayo inahusisha eneo la nchi kavu na eneo la maji imeendelea kuwa shwari. Katika kipindi hicho hapakuwa na kipindi hiki cha mwaka naotolea taarifa hapakuwa na matukio ya uhasama yaliyoripotiwa baina yetu na nchi tunazopakana nazo. Changamoto kadhaa zilizojitokea zimeendelea kushughulikiwa kwa njia ya amani na makubaliano. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu hali ya ulinzi na usalama ya mipaka ya nchi yetu kwa kila mpaka kwa nchi tunazopakana nazo ni kama ilivyoainishwa katika aya ya 47 hadi aya ya 56 ya hotuba ninayoiwasilisha. Mpango na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na maombi ya fedha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imelenga kutekeleza mpango wa bajeti kwa kuzingatia dira na dhima ya wizara, Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 2025/26, malengo na maendeleo endelevu yani SDGs 2030, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na mwongozo wa maandalizi na mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu kuwasilisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ifuatavyo. Makadirio ya makusanyo na maduhuli. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara inatarajia kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi milioni 87,603,000 kutoka katika mafungu yake matatu ambayo ni fungu 38 Ngome linalotarajiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 22, fungu 39 JKT linatarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 64,403,000 na fungu 57 Wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 1,200,000 kama inavyoonekana katika jedwali namba 4. Matumizi na makadirio, matumizi ya kawaida na maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali inatarajiwa kutenga fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo ikiwa ni jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 713 milioni 787 laki 4 na 5 na 453, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 483 milioni 454 laki 234 453 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 230 milioni 333 laki 1 na 71 ni kwa ajili ya kugharimia shughuli za maendeleo. Fungu 38 Ngome linatarajia kutengewa kiasi cha fedha za matumizi ya kawaida shilingi trilioni 2 bilioni 47 milioni 723 laki 5 na 3 453 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 56 milioni 367 laki 636. Fungu 36 JKT linatarajia kutengewa kiasi cha fedha ya matumizi ya kawaida shilingi bilioni 441 milioni 863 laki 6 na 41 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 13 milioni 965 laki 5 35.
Fungu 57 wizara inatarajiwa kutengewa kiasi cha fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 23 milioni 867 na elfu 90 na fedha za maendeleo shilingi bilioni 160. Mchangano huu umeainishwa katika jedwali namba 5. Mheshimiwa Spika, shughuli zinazokusudiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2022/2023 ni pamoja na A. Kuimarisha jeshi kwa zana na vifaa vya kisasa, mawasiliano pamoja na rasilimali watu. B. Kuendelea kuweka na kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ikiwemo mafunzo, matunzo ya zana na miundombinu. C. Kujenga uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa ili liweze kuchukua vijana wengi zaidi kwa kuboresha miundombinu na kuwezesha kujitosheleza kwa chakula na kuchangia katika usalama wa chakula wa taifa. D. Kuendelea kutatua changamoto za mipaka ya nchi yetu na nchi jirani. E. Kuendeleza tafiti na uhawilishaji wa teknolojia kwa matumizi ya kijeshi na kiraia. F. Kulipa malipo ya posho kwa wanajeshi, mishahara na stahili kwa watumishi wa umma. G. Kuimarisha na kuratibu mafunzo ya jeshi la akiba. H. Kuimarisha ushirikiano na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, jumuiya za kikanda na nchi mbalimbali katika nyanja za kijeshi na kiulinzi. I. Kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kukabiliana na majanga na dharura. Na J. Kutatua migogoro ya ardhi kwa kupima mipaka ya maeneo ya jeshi, kufanya uthamini na kulipa fidia na ya ardhi iliyotwaliwa. Shukran. Mheshimiwa Spika, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kwa michango yao madhubuti katika kutekeleza mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022 na kutayarisha makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara yangu kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ikiwa ni pamoja na Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa kamandi, wakuu wa mashirika, wakuu wa idara na vitengo, Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, wakuu wa idara makao makuu ya jeshi na Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa askari na watumishi wa umma waliopo Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nawashukuru sana kwa moyo wa kujituma na kazi kubwa wanaoifanya katika kulinda taifa letu na kulijenga taifa letu, na kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika kufanikisha majukumu ya wizara. Mheshimiwa Spika, naomba pia nitumie fursa hii kutoa shukrani kwa serikali za nchi mbalimbali na washirika wa maendeleo kwa ushirikiano wanaoendelea kuipatia wizara yangu, ikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Canada, India, Jamhuri ya Watu wa China, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uturuki. Aidha, tunazishukuru nchi rafiki kwa ushirikiano wao katika shughuli zetu za ulinzi. Nchi hizo ni pamoja na Algeria, Bangladesh, Falme za Kiarabu, Finland, Ghana, Hispania, Indonesia, Israel, Jordan, Misri, Morocco, Nigeria, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Sweden, Uholanzi, Uingereza, Urusi na Uswizi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wanaotoa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika ulinzi wa nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana zaidi kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda kuishukuru familia yangu kwa kuendelea kuniombea kwa upendo na ushirikiano na uvumilivu wao kwangu unaoniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru wewe binafsi, mawaziri wenzangu na wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.modans.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono.